Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Wema Isaac Sepenga. Wema Isaac Sepetu ameweza bwana kununua gari, ameweza kununua gari moja kali sana aina ya Harrier Hybrid, moja kati ya gari makini ambayo inaenda mpaka milioni 150 hivi. Unaona bwana, milioni 100, milioni 100 na 10, 20, 30, 50. Kwa hiyo inategemeana. Na hii ni 0 kilometer. Wema Sepetu ameweza kuonesha na ameweza pia kuonesha furaha yake akiwa pamoja na mama yake, ambapo kiukweli mama yake pia anafurahia sana kuona mwanae anaendelea, anazidi kuendelea, anatoka midomoni mwa wale wanafiki wa zandiki wale wa kumzungumzia vibaya, kumcheka na nini, kama Aristote ambapo alisema kwamba Wema Sepetu anapanda Uber. Anapanda Uber. Unaona bwana, lakini Irene Uwoya anapanda Range. Kitu ambacho kikasababisha mpaka mashabiki waguswe baada ya Wema Sepetu kutoa machozi, kulia kwamba bwana anatukanwa, anadhalilishwa bila kosa lolote na nini. Aristote anamzungumzia vibaya, mashabiki wakaanza kuchanga michango kwamba Wema Sepetu bwana anunue gari, ajenge nyumba. Lakini ndio hivyo, Wema Sepetu zile michango hakuzipata. Alisema kwamba hakuzipata kwa sababu mtu ambaye alichangiwa alikuwa ni Director Joan. Inavyoonekana ni kwamba hakufikisha zile pesa ambazo aliweza kupewa na wananchi. Lakini ndio hivyo, na Wema Sepetu akasema mimi jamani nilikuwa sitaki mchango wa mtu, unaona bwana, nitapambana kwa nguvu zangu mwenyewe na nitafanikisha. Mange Kimambi anakuambia Wema Sepetu ni moja kati ya wanawake ambao wamechezea maisha sana. Yaani toka mwaka 2016 Wema Sepetu alianza kuingiza pesa ya maana. Unaambiwa kipindi cha kina Kanumba, kila ana date na Kanumba, pesa ya maana ilikuwa inaingia pale. Kipindi kile filamu ndo zinashika. Wema Sepetu ndo alikuwa amelishika soko akiwa na marehemu Kanumba kipindi hicho. Unaambiwa Wema Sepetu alikuwa anaingiza sana pesa. So Mange Kimambi anakuambia kama hakuweza kumeki kwa kipindi kile, basi Wema Sepetu inawezekana maisha yake yote ikawa ni hola. Lakini kumbe hapana, bahati ya mtu inakuja muda wowote saa yoyote. Wema Sepetu bwana sasa hivi ameanza kumeki, ameanza kununua vile vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanamcheka kwamba hanavyo, au sio, au hana. Unaona bwana. Sasa nadhani tuangalie jamani hapo video ambazo Wema Sepetu bwana ameweza kuposti picha pia akionyesha gari yake ile ambayo kaweza kununua, gari moja makini kali na nini ya, alafu nitarudi.